ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Kawao Athmani, katibu wa chama cha waganga na wakunga tiba asilia cha WATIATA mkoa wa Mwanza. Naishi Kitangili, mtaa wa Sokoni. Nikiwa kiongozi wa waganga wa tiba asilia mkoa wa Mwanza, kama alivyojitambulisha awali, ni katibu wa chama cha waganga wa tiba asilia mkoa wa Mwanza. Kuna mazungumzo yametokea hapa nyuma yanahusiana na waganga wa tiba asilia mkoa Tanzania nzima, kwa maana ilikuwa ni elimu, lakini sana ilikuwa inahusiana mkoa wa Mwanza. Kulithibitishwa kuna waganga wa saratani ambao walikwenda hospitali ya Bugando wakiwa wamezidiwa sana maradhi yao ya saratani, na taarifa iliyotolewa kwa mkurugenzi wa hospitali ambaye ilitangazwa BBC moja kwa moja kwenye vyombo vya habari kwamba waganga ndio wahusika sana kukaa na wagonjwa wenye maradhi ya saratani, lakini masuala mazima ni kwamba wagonjwa wanapokwenda pale kauli zao kubwa ni kwamba wamerogwa au katika ushirikina. Nikiwa kama katibu wa mkoa wa Mwanza nilisikia taarifa ile, na ushauri wangu kama katibu kwa waganga wote wa mkoa wa Mwanza na Tanzania nzima ni kwamba wanapoona dalili kubwa za wagonjwa hawa wenye saratani wawaruhusu waende hospitalini. Lakini mimi nikiwa kama katibu vile vile wa mkoa wa Mwanza wa chama cha waganga tiba asilia mkoa wa Mwanza cha WATIATA, naiomba serikali sasa kupitia Wizara ya Afya, hasa hususa hospitali ya Bugando, kwa sababu mkoa wa Mwanza hospitali kuu ya rufaa ya maradhi ya saratani ni moja tu, ni Bugando tu. Namuomba mkurugenzi wa hospitali hiyo kwa niaba ya chama hiki atoe semina kwa waganga wa mkoa wa Mwanza. Tukishirikiana kwa pamoja, hakika hawa wagonjwa watafichuka kutoka kwa waganga hawa, kwa sababu waganga walio wengi mkoa huu wa Mwanza hawana elimu ya kuhusu maradhi ya saratani. Na sisi kama chama tumeandika mradi wa proposal kwamba tupate semina ya waganga wote katika wilaya nzima, ili hao wagonjwa wapate kwenda kutibiwa katika hospitali ya Bugando. Kwa hiyo tunawaomba waganga wote kwamba kama nilivyosema awali, wanapoona dalili ya saratani kwamba huyu ni mgonjwa wa saratani, wajaribu kumruhusu kwenda hospitalini, kwa sababu dalili za saratani zinajulikana kwa baadhi ya mgonjwa kuzisikia, japokuwa kuna wengine hawana elimu wagonjwa, na vile vile waganga wa tiba asilia hawana elimu hiyo. Kwa hiyo tunaomba sana hospitali kuu ya Bugando ya mkoa wa Mwanza ishirikiane na chama cha waganga tiba asilia mkoa wa Mwanza pamoja na madaktari wenye kuhusika, maprofesa wa saratani wenye kuijua saratani vizuri, tutoe elimu kwa pamoja ili tuelimishe umma kusitokee maafa yanayowezekana yakasababishwa na kukosa elimu. Maana kukosa maarifa ya tiba ndio maana sababu nyingi waganga wanakuwa hawaelewi saratani nini dalili zake. Kwa hiyo wakipewa elimu waganga, na imani kubwa kama katibu kiongozi wa chama cha waganga tiba asilia mkoa wa Mwanza, tutapata wagonjwa, tutafichua wagonjwa walio wengi walikuwa kwenye makambi ya waganga hawa. Maana kama tunavyosema kwamba waganga wengi hawana elimu ya saratani, na tatizo la baadhi ya watu na wenyewe vile vile hawana elimu ya saratani, wanapoonekana matatizo haya wanasema ni kwamba inawezekana wamerogwa au wamefanyiwa mambo ya kishirikina, na ndio maana wengi wagonjwa wanakimbilia kwa waganga wa tiba asilia. Na kwa sababu wa tiba asilia waganga hawa pamoja ni kwamba sababu wako chini ya Wizara ya Afya, wizara imeshindwa kuwa karibu na hawa waganga wa tiba asilia, pamoja na kuwapa semina na kuwapa mapato ya semina hiyo. Ndio maana kumeonekana sasa waganga wametengwa, japo wako chini ya Wizara ya Afya kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2002 ibara ya 23, wameainishwa waganga hawa, tiba zao zote ziainishwe kupitia Wizara ya Afya. Sasa madaktari hawako karibu na waganga hawa katika semina mbalimbali. Kwa hiyo kumekuwa na mapungufu sana ya waganga kutoelewa nini maana ya tiba asili na nini maana ya tiba ya sayansi. Kwa hiyo tunaomba sana, kwa sababu mujibu wetu sisi ni kwamba tunaiomba Wizara ya Afya husika iwe inatoa elimu kwa waganga wa tiba asilia kupita chama cha waganga wa tiba asilia, maana ndio kimekuwa na muono mkubwa katika hawa waganga, na ndio kiko karibu na waganga, na ndio kina majukumu na waganga, na ndio kina makundi ya waganga hawa, na ndio kina tathmini kubwa kwa waganga kuonekana nani anafaa kutibu na nani ambaye hafai kutibu. Kwa hiyo elimu ikifika huko, na imani magonjwa ya saratani yanawezekana yakaisha na waganga wakawa na elimu ya kuyapeleka haya magonjwa sehemu husika. Nikiwa katibu, na asisitiza tena kupitia Wizara ya Afya. Wizara ya Afya kama tulivyosema awali imewatenga waganga hawana elimu, japo inawasajili kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2002 ibara 23, lakini kumekuwa na matatizo katika sheria kuainishwa kwamba huyu mganga anasaidiwa na nani. Kwa mfano, Leo kuna wagonjwa kisheria inazungumzia kwamba mganga anaruhusiwa kwenda hospitalini kuangalia ule mgonjwa ikiwa kama ana maradhi ya tiba asilia. Lakini tunapotoa vielezo vyetu kwamba mtu anakwenda kuzungumzia tiba asilia kupitia hospitalini, lakini tunaambiwa nyinyi tiba zenu za kienyeji hazijulikani. Lakini kujulikana kwa lakini siko kwa sheria, lakini nakana hazijulikani. Kwa hata mgonjwa anayetibiwa kwa mujibu wa kisayansi hajulikani kwamba yuko kwenye tiba asilia. Kwa hiyo tuainishe tiba za asilia na tiba za kisayansi, kwamba huyu anatakiwa atibiwe huku kwa mujibu wa sheria na huyu anatakiwa atibiwe huku kwa mujibu. Kuwepo na uhusiano baina ya daktari na mganga wa tiba asilia. Tujenge uhusiano ambao unawezekana tukaisaidia Tanzania ikaenda vizuri katika tiba za asili na tiba mbadala. Kwa hiyo ninachoomba, kwa sababu nasema nini maana yake? Kwamba mabadiliko ya tiba za asili zimeshaonyesha uwezo wa kuwezesha. Tunasemea hata hii tiba tunaizungumzia saratani, wako waganga wanaiweza saratani hii, si kwamba wote hawaiwezi, lakini kwa elimu ya kuizungumzia nini maana ya saratani ndio waganga wengi hawaijui, lakini wanapoitibu wanaitibu kwa kuelewa kwamba haya ni maradhi ya kawaida, sio ya saratani. Kwa hiyo waganga wengine wako wanaweza kutibu saratani, wako wengine hawawezi kutibu saratani. Kwa mfano hai ambayo tunasema kwa kumbukumbu za nchi yetu, kwa matukio yaliyotokea katika nchi yetu, kulikuwa na maradhi ambayo yalisababisha mlipuko mkubwa wa watu, ikiwa ni corona. Wakati wa Mheshimiwa Magufuli, marehemu Magufuli, rais wetu mpendwa ambaye Mungu leo kamchukua, alisema mengi kuhusiana na corona, lakini kikwazo kikubwa kilichokuwekwa awali, watu wengi waliogopeshwa kuhusu corona, na baada ya kuogopeshwa, lakini watu wa tiba asilia walipewa uwezo na Mheshimiwa Rais marehemu Magufuli, John Pombe Magufuli, na katika uwezo huo kwa kweli wali 90% waliweza kusaidia corona ile ikawa wameiweza watu wa tiba asilia. Na hata Muhimbili tuna uthibitisho, watu wengi walikuwa wakichukua ni watu wa tiba asilia na majina yao tunafahamu. Mpaka Dodoma watu walikwenda kwa sababu ya tiba asilia kufanya utafiti huo, na nchi nzima yalipelekwa majina ya watu wa tiba asilia kwamba wapitishwe kwenda kutibu corona, na zilijazwa fomu kupitia kwa waganga wa mkoa, na mimi nikiwa mmoja katibu nilipeleka fomu kwa mganga wa mkoa RMO, na barua na zile fomu zile zichukuliwa kupelekwa Dodoma kwa sababu ya utafiti, japo zile fomu hazijarudi mpaka leo kwamba waganga wangapi waliweza kutafiti corona, lakini ni kweli wako watu walifanya hayo na wengine wakathibitisha wakatibu corona. Kwa hiyo tunaomba sasa serikali kwamba tushirikishwe kwa maradhi ambayo yanaonekana yana utata ndani ya tiba za kisayansi, tiba asili inawezekana wakaweza. Tuwe na ushirikiano bayana kwa kitu kimoja, tiba mbadala ambayo inahusiana na tiba za sayansi na tiba ya tiba asilia. Kwa hiyo ukiwa kama katibu, ninaomba sasa serikali itutambue na itusisitize tuwe kitu kimoja, itushirikishe kwa malengo ya kuweza kusaidiana katika kutibu maradhi sugu katika nchi yetu hii, ili maendeleo yapatikane. Ni kubwa ni adui ni maradhi, kama alivyosema Nyerere wakati ule kwamba ukubwa ni adui maradhi. Kwa hiyo maradhi yanawezekana yakatibika katika nchi yetu kwa kutumia watu wa tiba asilia, wawezeshwe. Na tuna kitengo maalum ambacho kimetengwa Muhimbili cha utafiti wa tiba asilia. Wako madaktari wa tiba asilia ambao tayari leo wengine tunasikia wamekwenda China kwa ajili ya tiba asilia hii kwenda kujifunza zaidi, ni maprofesa hao. Kwa hiyo hata vile vile waganga bado wanahitaji elimu, tunahitaji tuwe na hospitali, tunahitaji tuwe na chuo, na tunahitaji tusajiliwe kwa maana kwa mujibu wa kisomo, sio kusajiliwa kwa mujibu wa hati ambayo tunapewa sasa ya leseni. Kwa hiyo tuwe na vyuo, tuwe na chuo na tuwe na mahospitali ya kisasa ya tiba asilia kutokana na kutoa na elimu kwa mujibu wa sheria iliyotungwa hiyo kwamba lazima kuwe na kliniki, kuwe na hospitali. Kwa hiyo kwa baada ya kusema haya, napenda sana sasa serikali kwa kusema haya kwamba kwa kweli tumesikiliza wito huu wa maradhi haya ya saratani katika mkoa wa Mwanza. Tutazidi kutoa elimu kwa niaba ya chama cha WATETA mkoa wa Mwanza, kuwapelekea elimu waganga wetu na wanachama wetu kwa ujumla. Nashukuru ndugu mtangazaji kwamba hiki chama kama nilivyosema ni chama cha kitaifa, kina viongozi kuanzia mkoa mpaka wilaya mpaka kata. Kwa hiyo wilaya zote za mkoa wa Mwanza sisi tuna viongozi huko, iwe ni Kwimba, iwe ni Magu, iwe ni Sengerema, iwe ni Ukerewe, Ilemela, Nyamagana, wote tuna viongozi. Kwa hiyo sehemu ya vijiji vyote chama cha CHATA kipo na viongozi wapo na wanapeleka elimu hii baada ya maelekezo ya viongozi wa mkoa wa Mwanza.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.